Wachezaji wetu tuna dhamira kuhakikisha Young Africans itacheza group stage msimu huu. Wao wanaozungumza tuna mlima mkubwa wa kupanda, sisi ndo wapandaji huo mlima. Hatutaki mtu mwingine yeyote atusemee. Sisi tunajua malengo yetu, tunajua nguvu yetu, tunajua dhamira yetu na tuko tayari sio tu kumuondoa, kumsambaratisha Al Hilal. Kwa kufungua, nimkaribishe kwanza CEO Young Africans, CEO mwenye uzoefu. Watu mnazungumza hamsemi vizuri wasifu wake. Mr. Andre Trine alikuwepo kwenye kikosi cha TP Mazembe kilichocheza klabu bingwa ya dunia. Sijui kama mnaelewa, klabu bingwa ya dunia. Mr. Andre Trine alikuwepo pale. Kwa hiyo kama unazungumzia uzoefu, hapa ndiko umelala. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana maono na ana uzoefu wa kutuvusha katika nyakati ngumu. Mr. Andre Trine, tarehe 3 ni mchezo muhimu kwa sababu sisi malengo yetu sio kutetea tu ubingwa, ni kupiga hizi unbeaten mara tatu mfululizo. Tunataka tucheze misimu mitatu bila kupoteza mchezo wowote wa ligi. Sasa hivi tuna michezo 41 ya ligi na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kama Young Africans, timu ambayo inatakiwa itengeneze rekodi, tunataka tuendeleze rekodi hiyo kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Mshuti. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andre ametoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tuimalize shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha ya mashabiki wetu wa Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Capacity ile ya watu 60,000 Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara tatu, nne, tano kujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kushangilia timu yetu. Tunaona vitu tofauti, ndio kitu ambacho hamjawahi kushuhudia ikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha tunamtoa Al Hilal. Lakini kubwa, CEO pia amezitakia heri timu nyingine zinazoshiriki ligi ya mabingwa na Confederation. Amezitakia heri na mimi niseme Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili wapate chochote ambacho Mungu amemwandikia wapate. Lakini sisi Young Africans tumedhamiria kwa dhati, na hili jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town na Mbuni. Zungumza na wachezaji na unaona kabisa hasira ambayo wako nayo. Sio kwamba wachezaji hawafuatilii haya mnayoandika yanayosema kwamba Yanga sio muda gani yashiriki makundi, wanaona, na sisi tunatambua ukubwa wa Young Africans, thamani na quality ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Na jana nilisema kwa wakati huu current Young Africans ni timu kubwa kuliko Al Hilal, na nikatoa fursa kwa mwandishi na mchambuzi yoyote ambaye anaweza akapinga hoja yake anialike tuzungumze, anipe hoja zake na mimi nimpe hoja zangu. Bahati mbaya sana mnaendelea kuchambua wenyewe wakati mimi afisa habari wa timu nipo. Kwa hiyo natoa nafasi jamani, kwa ambaye anahisi ana hoja tofauti kwamba Young Africans sio kubwa kwa Al Hilal kwa wakati huu, anialike nije, mimi nitafika na nitawaeleza kwa nini Young Africans ni klabu kubwa na tutalithibitisha hili ya Oktoba 8. Sasa hiyo Oktoba 8 mechi yetu itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na tutakuwa na viingilio rafiki tu kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao. Mzunguko kiingilio chake cha chini kabisa ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000 mshabiki na wanachama Young Africans na wale wapambe wa Al Hilal, hii 3,000 utailipia kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo Oktoba 8, tiketi hii 3,000 itauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu na wanachama Young Africans wanunue mapema tiketi zao. Tumeshusha mpaka 3,000 kuhakikisha kila mtu anawahi haraka kuona tiketi yake na anajiandaa kuja kuisupport timu yake. Lakini VIP B na C tuna kiingilio cha shilingi 10,000. VIP A ni shilingi 15,000. Ukiangalia ni viingilio rafiki kabisa kwa Mtanzania kuvimudu, kwa shabiki na wanachama Yanga kuvimudu kuja kuishangilia timu yake. Kubwa ambalo ningependa kuwaomba waandishi wa habari, sisi Young Africans tupo kwenye mapambano ya kuwakilisha taifa letu. Msimu huu tumepata nafasi ya kupeleka timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Hizi nafasi zina thamani kubwa kwa taifa kuhakikisha tunazipambania na zinabakia. Tunaomba ushirikiano wenu kwa kuripoti yale ambayo yana usahihi kuhusu hii mechi. Mnapozungumza kuhusu Al Hilal kwa ukubwa huu ambao mnaozungumza, mnatengeneza taharuki kwa mashabiki wetu, lakini ningependa mwambie ukweli ukubwa wa Young Africans ulipo mbele ya Al Hilal. Tunaomba ushirikiano wenu kwa sababu Yanga inakwenda kulipigania taifa, na msimu huu nafikiri Young Africans ndio timu iliyo kamili na iliyo tayari zaidi kwa ajili ya kuweka taifa mabegani kuhakikisha tunapiga hatua kwenda mbele. Kwa hayo machache, kama sio na la kuongezea.
No, I think so.
Ndio, CEO amesema hana la kuongezea. Kwa hiyo kwa hayo machache, nashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu na kufika hapa. Hadi wakati mwingine inshallah, tutakuwa na jambo tutawaalika tena, na tunawakaribisha pia Oktoba 8. Kabla sijafunga, nikaribishe pia maswali kwa ambao wana hayo maswali kuuliza.
Kwa maana taifa, ndio maana nasema wenzetu wa Sudani, mara nyingi uwanjani kuna kuwa na rabsha rabsha za hapa na pale. Sijui wewe kama mkuu wa kitengo hiki cha habari unawaambiaje Watanzania pale unapokuwa unaposikia labda viongozi ama kocha ama wachezaji wanapozungumzia mchezo huu tutakapokwenda huko Sudani?
You want me to answer? Do you understand the question? The second question is record of Al Hilal. How long are we ready to face that? And the giant club. The second one is about how we are the second one.
Sawa, tukianza na swali la kwanza la Zuberi kutoka Kitenge TV, anauliza kuhusu kauli mbiu ambayo imetoka mitandaoni. Kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli mbiu ya Young Africans. Haikutoka tu mtandaoni. Ile ni kauli mbiu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kimataifa. Na ningependa niirudie tena. Iwe jua iwe mvua. Hapo mwisho hapo kila mtu anaongezea kwake. Lakini iwe jua iwe mvua, mimi naongezea moja hapo. Iwe jua iwe mvua, tutawapiga kama ngoma. Sio, unaweza kurudia hiyo? Kwa Bwana Zuberi, kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli ya taasisi ya Young Africans. Na ni kauli ambayo sasa hivi ni kauli ya taifa lote. Young Africans tukitoa slogan ni slogan ya taifa lote. Hatutarajii kusikia kuna kauli mbiu nyingine itakuja. Hiyo ni kauli ya taifa na tunakwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Swala la pili la bwana Cosmos ameuliza kuhusu rekodi za Al Hilal, sisi Young Africans tumejiandaje? Sasa hili swali ningependa kwanza aanze kulijibu CEO, alafu na mimi nitakuja kujazia nyama.
Welcome.
It's an interesting question you ask, but the first comment I'll make is that while history is important, the present is more important. Young Africans, the brand is growing, the quality of our football is improving, we are going places. So we respect the opponent, but we intend to win, nothing else.
Sio namna hii mpaka raha. Yaani kwa kifupi tu. Piga pointi kamaliza. Sio anasema hivi, historia ni muhimu. Lakini wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni muhimu zaidi. Na ndio maana nikawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tunapoandika mahistoria ya Al Hilal tuandike tukiwa na hizo facts. Mtu anasema Al Hilal ilicheza fainali za kombe la Afrika. Mwaka Al Hilal inacheza fainali ya kombe la Afrika, wallahi nyinyi wote hapa mlikuwa hamjazaliwa. Kwa kuangalia vijana wenzangu hapa, Al Hilal ikicheza fainali miaka ya 80, nyinyi wote mlikuwa hamjazaliwa. Mmecheza fainali mbili kama mlikuwa hamjui. Moja miaka ya 80, moja mwanzoni mwa miaka ya 90. 92, yes. Leo tunazungumzia 2022 mpaka 92 ni miaka imepita. Miaka 30. Yaani wewe unakuja kuitishia Young Africans na rekodi ya miaka 30 iliyopita. Kweli? Tuzungumze wakati ambao tuko nao. Quality ya players ambao tuko nao sisi Young Africans. Rekodi ambao tuko nao Young Africans. Tuzungumze wao wanachofanya kwenye ligi yao na sisi tunachofanya. Al Hilal, nimerudia kuambia kila muda, Al Hilal wapo kwenye stage ambayo Young Africans tuliipita miaka 4 iliyopita. Wao sasa hivi wanatengeneza timu na hiyo ndio mashahidi. Mechi zao ambazo wanacheza, kwa mfano mechi zilizopita za hatua ya awali kuja hii hatua ya kwanza dhidi ya St. George ya Ethiopia, wote mliona walivyo struggle. Pigwa 2-1 kule, wakapata goli lao moja la penalti nyumbani, wakaqualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika stori zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama wa Africans akiwa anasoma stori yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio kutoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki, yupo Young Africans. Sasa unamtishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumechukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nasikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Nasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka 5 timu kushiriki kwenye hali.